Dodoma. Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Eliamani Sedoyeka amesema kuwa mwaka ujao 2022/2023 watatumia zaidi ya shilingi bilioni 5.5 kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH ili kuibua na kuendeleza bunifu mbalimbali. Pia amesema mpaka sasa wametumia zaidi ya shilingi bilioni 2.3 kwa ajili ya bunifu 200 ambazo zimebuniwa na wabunifu mbalimbali kupitia mashindano ya Kitaifa ya Sayansi, Teknolojia na Bunifu MAKISATU. Akizungumza Mei 4 jijini Dodoma wakati wa semina kuwajengea uwezo wanahabari kuhusu masuala ya kibunifu na kuelekea wiki ya ubunifu nchini itakayoanza Mei 15 hadi 20 mwaka huu, Profesa Sedoyeka amesema kwa mwaka huu zaidi ya shilingi bilioni 1 zitatumika kutafuta na kuvumbua vipaji mbalimbali katika mikoa 16. Profesa Sedoyeka ameongeza kuwa dunia hivi sasa ipo katika mapinduzi ya 4 ya viwanda. Hivyo kupitia mapinduzi hayo, nguvu ya sayansi na teknolojia imekuwa kubwa hasa katika eneo la bunifu, ambapo hivyo imedhihirisha kukua kwa teknolojia.
Lakini kwa mwaka unaokuja bajeti ya wizara kwenye swala la ubunifu tumetenga bilioni 5.5 kwa ajili ya kuweka mazingira wezeshi ya kubuni na kutengeneza, kuendeleza zile bunifu na ikiwemo pamoja na kujengea uwezo taasisi au wabunifu moja moja. Kimsingi hakuna sheria ambayo inazuia bunifu za namna hiyo, ila sheria zilizoko ni katika kufuata tu taratibu za kawaida. Kwa mfano umegundua redio au kifaa cha mawimbi ambao ni mawimbi ya siwaya, wireless. Mawimbi ya siwaya jinsi yanavyorushwa na jinsi yanavyopokelewa, kuna jinsi ambavyo inafanyika kwa njia ambayo ni salama. Usipofuata zile njia salama inaweza kuleta madhara kwa sababu inakuwa na mionzi mbalimbali. Kwa utaratibu uliopo ni kwamba utakwenda TCRA na utakwenda na TBS ili waweze kuangalia kusema kwamba ni sahihi. Nitakupa mfano. Juzi Kipanya alivyogundua gari lake, baada ya pale watu wa TBC walikwenda wa TBS walikwenda wakaangalia na wakamwambia vitu gani ambavyo anapaswa afanye. Kwa hiyo kimsingi bunifu mbalimbali, mtu anapofanya bunifu wake baada ya kuona kwamba sasa ana kitu ambacho anaweza kukipeleka kukionesha, basi tunamshauri sana aweze kwenda serikalini kutokana na eneo aliko. Kama inahusiana na mambo ya afya atakwenda Wizara ya Afya, lakini mwisho wa siku TBS wataangalia na kumshauri yule mtu viwango vya ubora, vitu gani anapaswa avifanye kabla ule bunifu wake hujakwenda sokoni. Kwa sababu vitu vingine unakuta mtu anaweza akavifanya, mathalan aliongea yule balozi wa mazingira, mathalan mtu anaweza kufanya bunifu katika nia nzuri kabisa, lakini ikawa inapelekea uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba bunifu tunazozifanya zinaendana na sheria, taratibu na kanuni za nchi, lakini ikiwa inahakikisha kwamba sisi wote tunabakia kuwa salama pamoja na yale malengo mazuri ambayo yalikuwa yanalenga kutupeleka mbele. Kwa mfano, kati ya bunifu ambazo zimefanya vizuri sana ni Magila Tech. Huu ni mbunifu ambao alianzia alikuwa mwanafunzi ya IFM, akaenda COSTECH pale, akapewa support na serikali. Sasa hivi yeye ni kati ya wabobezi duniani katika usalama wa mitandao. Na juzi amefungua ofisi Dubai, ikiwa ni ofisi yenye vijana wa Tanzania 7. Kwa sio ofisi ndogo. Kwa ni moja kati ya bunifu mbalimbali. Lakini ukiangalia kwa mfano NIT washatengeneza gari. Nimeona Kipanya tunampongeza sana, ametengeneza gari. Ukienda Arusha Tech wametengeneza gari dogo la watu wenye changamoto ya kutembea kwa miguu, ulemavu wa miguu, ambayo inatumia sola. Sasa hizi teknolojia kama nilivyokuwa nasema, ubunifu zinakwenda katika maeneo mbalimbali. Bunifu ambazo zinahusisha uboreshaji wa kilichokuwepo au utengenezaji wa mifumo ya IT inatumia zaidi passion na msukumo ule mbunifu, na gharama yake ya kuiweka sokoni, kwa mfano kama Magila Tech, gharama yake haikuwa kubwa sana, japo faida zinazotokana ni kubwa. Sasa inapokuja ugunduzi ambao au ubunifu ambao unaleta chombo kwa mfano kama gari, gharama zinazohitajika kuliweka lile gari sokoni kidogo zinakuwa kubwa. Kwa sasa sisi kama serikali tunajaribu kumsupport yule mbunifu mpaka aweze kutoa kitu ambacho unaweza kukiona, mathalan gari.
au gari la miguu mitatu. Sasa baada ya pale, kitaalamu inaitwa proof of concept, kwamba kweli ni bunifu unafanya na unaweza kwenda kwenye soko. Baada ya pale sasa tunakwenda kwenye part ya acceleration, kwa maana ya tupate sasa mitaji au wajitokeze watu wenye mitaji waweze kuwekeza mitaji yao pale ili iweze sasa kutengeneza bidhaa nyingi ambazo zitatoka kwa bei ambayo ni rafiki kwa watumiaji na baadaye tuweze kuziingiza sokoni. Kwa nyingi ndo ziko katika hatua hii sasa, kwamba pashaweza kupiga hatua kwamba sasa imeshakamilika, sasa tuwasaidie sasa tuweze kutengeneza kwa wingi kwa gharama nafuu ili iweze kuingia sokoni. Kwa wengi ndo tuko hapa bado kwenye hiyo hatua. Mfumo wa mwaka huu wa kwenda kwenye mikoa ile 16 ni inaendana kabisa na hiyo tuliona kama ni changamoto kidogo. Tulivyoanza wiki ya ubunifu na MAKISATU huko mwanzo na tulipofika sasa hivi. Lengo ni kuhakikisha kwamba ule mtandao unakwenda mpaka kwenye shule za misingi kote, tuwe na wale mabalozi wa ubunifu mpaka kule kwenye shule za msingi ili kuhakikisha kwamba bunifu nyingi hazipotei.
Kwa washindi wote kwa makundi yote saba, tutapata washindi watatu ambao ni washindi mahiri, na mshindi wa kwanza mwaka huu atapewa shilingi milioni 5 kama zawadi, na mshindi wa pili atapata shilingi milioni 3 na watatu atapata shilingi milioni 2. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wote ambao watafika kwenye fainali watapata fursa ya kuendelezwa na COSTECH. Sisi nadhani hiyo ni zawadi kubwa zaidi kuliko zile token tunazowapa wakati ule wa mashindano.